Mzima amenipoteza wakati wangu.
Pole Mamilo.
Hebu enda huko, umetokea wapi? Huyu ndo umeniharibia sasa.
Sasa unajua ukilia hadi unatoa machozi sio vizuri.
Nasikia uchungu. Mbona yaka ni play ya roho yangu, mimi sitaki mambo yako.
Sharon. Ah, Sharon, Sharon.
Vunja roho.
Sikiliza, sikiliza. Eh?
Umenipotezea muda wangu wote, alafu unanidanganya hapa kuna nipende, kumbe unipendi.
Hapa.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa maze. Mimi kila siku nasemaga yeah, to clean the street maze. Unajua leo nimetoka wapi? Unajua Kilifi sasa sipo kabisa, lakini nitarudi hivi karibuni. Leo niko Nairobi, sehemu ambayo inaitwa Umoja, Umoja 3, na nimepata mshikaji fulani ambaye ni mtoto mzuri, mtoto mnyamwezi kabisa, ukimwangalia ni mali safi aise. So nataka kujua hivi ni kweli mpenzi wake ako loyal kwake ama ni kama anamcheza cheza kidogo. So amesema tufanye shughuli fulani ambayo sisi kwa kawaida tunajua tunafanyaga maze. Watu wa Nairobi sasa ndo kunyama, kushaanza unyama ushaanza kuingia sasa. Mambo vipi Mamilo?
Niko salama, nashukuru.
Uko good?
Yeah, I'm good kabisa.
Unashukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru kabisa.
Sawa. So vile umenipata umesema ni uone kabisa kama mpenzi wako anakuchiti ama ni mpenzi ambaye ako mkweli kwako, si ndio?
Mpenzi wangu tunapendana sana. Tumedate one month, one year. Now we are planning how we can get married. But mi nampenda sana.
Unampenda. So ndio maana unamtrust.
Kabisa. Namtrust na roho yangu yote.
So ndio maana umetaka kujua hivi ni kweli because kuna mipango iliyo mingi sana, si ndio?
Yeah, ni ukweli kabisa, tuna mipango mingi ya kupanga, we have everything. Okay, I can't say it all here, but niko na plans nyingi sana na yeye.
Okay. So hapo Umoja ulikuwa unaenda wapi Mamilo? Kuna venye ulikuwa na bounce bounce ama ulikuwa unaenda kwa side chick?
Hapana, mimi sina side chick, mimi namwamini. Hata yeye anania. Okay, mimi namwamini 100%. So nilikuwa nimekuja tu kutembelea best yangu hapa, so nikajipata kwa video hapa.
Oh, sawa. Unajua ni vizuri kujipata na ujue kama hivi ni kweli mpenzi wako anakudanganya na kuchiti chiti ama wewe peke yako uko katika maisha yako. Mamilo, in a range of 0 to 100 unampatia percent ngapi mpenzi wako?
Mimi nampenda kabisa because okay, namtrust, nampea 100%.
100%.
Yeah, haiwezi ni cheat kabisa. Namwamini kabisa na roho yangu yote.
Okay, ni vizuri Mamilo. Unajua kuamini mtu ni vizuri pia. So na Mamilo, what if akose kukutaja?
Akikosa kutaja basi sina la kusema, lakini ni hivyo tu, maisha itaendelea tu, but tuongea naye nijue ni ukweli ama ni uongo ananidanganya. Lakini anajua atakuwa amenipoteza muda wangu. Kama anaweza kuwa ananidanganya na mimi namwamini, anaweza kuwa amenipotezea muda wangu sana. Yeah.
Yeah, mpenzi wako sasa anaitwa nani?
Mpendwa wangu anaitwa Eric.
Eric. Na umesema mdate for one year.
Tumedate one year, but anaishi Karen.
Oh, yeye anaishi Karen.
Yeah.
Okay, na Umoja na Karen ni mbali sana, mbali sana. Mbona ulitafuta mbali mbali Mamilo?
Ah, amna, nilikuja tu kutembelea huku best yangu, nikaona nikuje nimtembelee kidogo, but yeye bado ako Karen huko anafanya mashughuli zake.
Okay, ni vizuri Mamilo. So mimi kitu ambacho ningeomba ufanye, utanipa namba yake alafu mimi nimpigie mwenyewe, unanielewa?
Yeah.
Mimi ndo nampigia alafu tuone hivi ni kweli anakupenda peke. Akishindwa kukutaja basi okay, na umesema akishindwa kukutaja maisha bado yataendelea.
Maisha bado itaendelea tu.
Okay, sawa. Hebu weka hiyo namba yake hapa. Ah, hadi namba umeshika kwa kichwa.
Yeah, niko nayo kwa kichwa kabisa.
Mapenzi fuli fuli.
Wow, mpaka nimemsave my love.
Your love.
Yeah.
Hebu nione mwanzo au usije ukanidanganya. Hebu nionyeshe kwa simu yako nione kama umemsave my love.
Ndio hii hapa nimemsave my love.
Hey, my love, na naona kama alikuwa amekupigia.
Yeah, alikuwa amenipigia but nilikuwa busy kidogo, but nitampigia baadaye.
Oh, sawa. Nielewe kabisa uko uzuri asijue lakini si ndio?
Asijue.
Okay, acha nimpigie nisikie. Nisikie anasema. Nisikie. Nisikie. Simu yangu mbona ifinyike bwana? Acha nisikie anasemaje. Sawa? Tumsikize. Mbona simu na sauti yake? Umesema anaitwa nani? Eric.
Anaitwa Eric.
Sawa, ongea sauti ya chini. Asikusikie, usiongee kwa sauti ya kusikia.
Hello.
Hello, ni aje bro?
Poa poa sana.
Uko fiti?
Niko salama kabisa.
Hata mimi niko fiti man.
Ehe.
Hello?
Hello, hello, nakusikia.
Unanisikia?
Eh, nakusikia, nakusikia.
Sana nasema
Eh.
nilikuwa napita pita tu hapa Karen bro.
Ehe.
Nikapata mpenzi wako ambaye anasema anakupenda sana.
Eh.
Alafu anasema ana mambo mengi sana ambayo umepanga pamoja mpaka mmepanga kuoana bro.
Ehe.
Alafu amesema ana mwingine zaidi yako, wewe ndo kipenzi cha roho yake msee baba.
Eh.
Kweli anasema yani hana mwingine zaidi yako. Yani wewe ndo mtu ambaye akikuona tu damu yake inatiririka vizuri kweli.
Ehe.
Akikuona tu hivi yani ndio hivyo sasa. Sasa hivi anasema amekumisi na anatamani yuko hapa tu anakusikiza bado. So sijui utasemaje kuhusu hili.
Hebu mwambie nina miss pia. Ni wapi huko?
Yeah?
Ni wapi huko mko?
Ni tuko hapa tu Karen bro.
Karen.
Yeah, tuko hapa Karen. Tumesimama tu nimempata tu akasema anasema anakupenda sana. So ni wewe sasa. Unamjua?
Mwambie nampenda pia.
Unampenda sana.
Nampenda sana pia.
Una mwingine zaidi yake sio?
Sina si,
Naona anatabasamu bro. Hizo maneno unamwambia unampenda pia, una mwingine zaidi yake, mazia ana enjoy kweli bro.
Mimi sina mwingine zaidi yake. Wewe mwambie hivyo. Alafu mwambie tu nampenda.
Sawa bro. Sasa unajua kama huyu mpenzi unampenda kabisa na ushajisema kabisa unampenda pia na una malengo mazuri na yeye.
Eh, ehe.
Hebu mtaje angalau na yeye enjoy abambike msee baba. Anakusikiza mazia ana enjoy anatabasamu.
Sasa kama ananipenda na mimi nampenda, si anajua tu nampenda.
Of course anajua.
Eh,
So ni kitu ambacho inafaa ufanye kumtaja tu jina lake bro, angalau enjoy ya feel vizuri.
bro.
Tuko naye bado anakusikiza bro.
Mwambie nisalimie kidogo.
Ah, okay, hawezi kusalimia because lazima umtaje jina lake angalau ndo ajue.
Eh,
Ajue kabisa uko na yeye katika maisha yako. Ajue ni yeye peke yake katika maisha yako bro.
sasa bro, lakini si unajua mwambie ni yeye napenda, mwambie hakuna mtu mwingine niko na yeye, ni yeye tu napenda mimi.
Yeah, anasema umtaje jina angalau abambike bro.
Eh.
Ulisema unaitwa nani?
Sheila.
Hello? Hey, amekata simu. Ngoja kwanza tumpigie tena. Mbona anakata simu? Hataki kutaja. Ulisema unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Sheila.
Sheila. Sawa, tusikie anataja nani. Mbona anakata simu? Acha nirudie kumpigia. Hataki kutaja.
Hello.
Oya bro.
Eh.
Sasa unakosaje, unashindaje kumtaja jina la mpenzi wako mpaka unakata simu bro?
Ah, bro, unajua nimesema nampenda.
Of course umesema bro, sio hii inatatisha.
Mimi najua nampenda. Ni msichana wangu. Kwa hivyo kama ni yeye anajua hivyo, anafaa tu ajue nampenda na tuko na yeye, tuko kimoja.
Sawa, hiyo haina issue, lakini sasa ni inafaa umtaje jina lake angalau abambike bro.
Sasa okay. Sasa si umwambie tu achukue simu at least tuongee kidogo. Nimpatie simu nimwambie, nipatie simu nimwambie nampenda.
Okay, kuongea ndo nakwambia haina. Okay, nishampatia simu, mwambie unampenda.
Nipatie.
Okay, hamwezi ongea na yeye, nampatia simu tu because anakusikia.
Eh,
So unajua bro, unamfanya anaanza kukushukushuku, unajua. So vizuri.
eh,
Hebu mtaje angalau abambike.
eh. Okay, umesema mko wapi?
Tuko hapa Karen bro.
Karen. Mko Karen wapi?
Hapa tu hapa kwa kuna hii petrol station iko hapa karibu na nini hapa.
Eh.
Siwezi kukuambia exact place because sasa wewe unataka kuchunguza ujue ni nani.
Kama ni Karen, okay, mi ule mpenzi napenda anaitwa Margaret.
Margaret.
Eh,
Huyo ndo mpenzi ambaye unampenda na moyo wako wote, sio?
kabisa kabisa.
Una mwingine zaidi yake?
Ah, mimi sina mwingine zaidi ya Margaret. Hebu si ni Margaret mko naye hapo?
Tuko na Margaret hapa. Hebu muongeleshe huyo Margaret wako.
Eh,
Hey babe.
halo.
Unawezaje nisahau jina langu?
Wa wa
Mimi siitwi Margaret, mimi naitwa Sharon. Mbona unanidanganya mimi? Kwani unaniplay?
ay ay ay. Sharon,
Hii nimekaa nayo mwaka mmoja surely.
Sharon.
Unaweza nifanya hivi ukanivunja roho?
Hapana, hapana, hapana. Baby, baby.
Ah, mimi usiniite sweet because unanidanganya.
Ah, baby, baby.
Huku niambia uko na Margaret mahali.
Eh.
Unanidanganya, hello? Mbona umekata simu?
Hey, na amekata.
Amekata simu jamani.
Wewe mbona unamdanganya? Wewe ni Sheila ama ni Sharon ama majina yote ni yako?
Hapana, mimi naitwa Sharon. Mimi sijui mwenye anasema, mimi hata simu.
Amesema Margaret. Mwanzo umeniambia unaitwa Sheila, sijui Sharon.
Mimi naitwa Sharon, mimi Sheila. Yeah.
So Sheila ulikuwa unanidanganya.
Hapana, mimi hata siwezi.
Naona oh amepiga, naona anapiga. Hebu tusikie anasemaje. Hello? Ai, tena amekata. Sasa huyu anatakaje huyu? Anasumbua kweli. Hebu tusikie mara mwisho na anasemaje. Si ndio? Hebu muongeleshe muambie ana sauti isikie.
Hello.
Mbona umenivunja roho jamani?
Bro.
Mbona umenifanya hivyo?
Eh?
Mbona umenivunja roho?
Kusema ukweli Sharon, eh?
Hapana, nikuulize Margaret ndiye nani?
Margaret ni jina tu nimetaja tu.
Hapana, umesema Margaret, unapenda Margaret sana.
Sikukuwa Mi unajua pale hapo unajua ni wewe napenda peke yake.
Hapana, mimi si Margaret. Si unajua mimi jina yangu?
Ndio hiyo labda tuseme ni mdomo imeteleza vibaya.
Hapana, umenicheat sana. Mbona unanifanya hivyo kabla?
Bana Sharon.
Umenivunjia roho yangu, mimi sitaki mambo yako.
Sharon.
Vunja roho.
Sharon, Sharon. Sikiliza, sikiliza. Eh?
Umenipotezea muda wangu wote alafu unanidanganya hapa kuna nipende kumbe unipendi.
Hapana, mi ni wewe napenda. Eh?
Hapana, ulisema unapenda Margaret.
Mdomo umeteleza vibaya. Ni mdomo umeteleza vibaya. Eh?
Bro.
Hapana, Margaret ndio nani?
Sasa unadanganya mwingine ndio hivyo anaanza kulia bro.
Mbona unidanganya mie?
Sasa bro, wewe mbona unafanya vitu kama hizo kusema ukweli wewe?
Sasa si ungemtaja tu jina lake angalau ajue ni yeye bro.
Lakini mbona ufanye hivyo bwana?
Mbona umenivunja roho?
Sharon. Sharon.
Mimi sitaki mambo yako.
Hapana Sharon. Eh?
Umenipotezea muda wangu mwaka mmoja. Mimi sitaki stori zako, nimeenda.
Amekata simu. Mamilo. Sasa unajua ashataja mwingine tofauti. Sasa at least ushajua akupendi, anapenda mtu mwingine tofauti.
Mimi siwezi msamea.
So sasa unajua madam, unajua sasa kulia haiwezi kusaidia, sawa?
Yameisha hivyo. Lakini unajua ni uchungu sana. Hata kama ni wewe una date mtu alafu mtu anakufanyia kitu kama hiyo. Amenipoteza muda wangu na akaniambia ananipenda mpaka wakati wa
Okay, Mamilo, unajua kulia si issue. Unajua ameshakwambia maybe tumpigie simu wakati mwingine ama uende muongeleshe usikie anasemaje, si ndio?
siwezi mpigia simu saa hizi because ameni heartbreak it up.
Okay, Mamilo, unajua kulia si solution, ndio kitu ambacho nafaa ujue, lakini pia amesema aliteleza, ulimi wake ndio uliteleza.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Kwa sababu hata kiwa mimi nilikuwa nampenda, mimi hakuwa ana mention hiyo jina. Mimi hata nimeshangaa mbona ananicheat ama
Margaret, anaita Margaret. Na wewe unajua umejiita Sheila na Sharon, sasa ama yote ni majina yako?
hizo majina zangu ni zote mbili, niko na majina mbili. Unaona? Hata yeye mwenyewe anajua hivyo. Lakini sasa mbona yeye ananiplay surely? Akanipigia, yani anaweza nifanya hivyo. Na kwanza umetokea wapi?
Okay, sasa unajua mimi sina shida Mamilo, sina, nafaa tufanye, tumeelewana tufanye na umeagree tufanye, si ndio?
Mbona kani heartbreak?
Okay, you know, Mamilo, okay, imekuwa tumesema maybe tutaongeleshana tena naye wakati mwingine tusikie anasemaje. Sitaki mkosane wewe na yeye, sawa?
Mimi siwezi muongelesha tena, tafadhali achana na mimi.
Okay, fanya hivi Mamilo. Hapa acha sijui nifanya sasa kulia, si, unajua Mamilo, acha nikwambie. Wakati mwingine kuna vile vitu ambavyo unatamani viwe lakini unapata vimekuwa upside down. Lakini at least ushajua ana mwingine anaitwa Margaret.
Hata mimi nashinda Margaret ametokea wapi? Alisema ananipenda mie.
Okay, ndo nimekuambia atamuongelesha, maybe ulimi wake uliteleza.
Hakuna kitu kama hiyo. Alisema anampenda, mie anipendi. Kwa sababu anasema Margaret, Margaret ndio nani kabisa, hata kama ni wewe utafeel aje?
Of course I know it's very heartbreaking, lakini unajua ni vizuri, unajua ushajua ukweli na mwingine anaitwa Margaret, unaona? So we need to sit down na you need to sit down na yeye umwambie huyu ni nani, okay. Sawa. Sawa. Sawa.
Mimi siwezi. Mimi siwezi kaa na yeye tena, ameni heartbreak.
Nimekuja Nairobi leo alafu wengine ndio hivyo.
Zima. Mwaka mzima amenipoteza wakati wangu.
Pole Mamilo.
Hebu enda huko, umetokea wapi? Huyu ndo umeniharibia sasa.
Sasa unajua ukilia hadi unatoa machozi sio vizuri.
Nasikia uchungu.
Mbona yake ni play after
Hebu cameraman mulika huyu venye analia jamani. Lakini si eti nafurahi analia, lakini pia ni vizuri watu
everything I've done to him. After kumwambia nampenda.
Songa cameraman karibu. Songa karibu, songa karibu cameraman. Sasa Mamilo, sasa unajua ukilia mpaka unatoa machozi haileti.
Ni uchungu, naumia. Mi naumia, naumia.
Okay, acha tufanye hivi Mamilo, acha tufanye hivi. Okay, nitampigia simu baadaye alafu tuongele.
Hapana, hakuna haja, mi naenda, achana mimi.
Wah, sasa sijui nitafunga alafu nimfuatilie nisikie anasemaje. Anyway, acha nifunge nione vile inakuwa nimuongeleshe udem because for sure she's very heartbroken. She's very heartbroken. Oh yeah, she's, tafadhali kelele kidogo. She's very heartbroken. Sasa wah, sasa unajua hadi nimeshindwa nitafanyaje, but nitamuongelesha, nimuongeleshe kwa uzuri because she's very heartbroken. Anyway, asante sana kwa kunifuatilia na asante sana mazee. Unajua na nimekuja Nairobi na ndio hivyo mambo mengi yashaanza kuwa mazee. Ah, noma sana. Anyway, nashukuru sana mazee, enda subscribe kwenye channel yangu angalau tuzidi kupanda pamoja. 20K subscribers ndio tunaelekea. Mazee, nifikishe pale angalau ni enjoy zaidi. Pull up mazee.